Namtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dr. Hussein Mwinyi, umeshakula miaka 3 madarakani tangu ulipotangazwa rasmi kuwa rais wa Zanzibar. Bila ya shaka ulipoingia Ikulu ulitukuta Wazanzibari katika hali zifuatazo. Ulitukuta tukiwa maskini, miongoni mwetu kushindwa na mlo mmoja kwa siku. Lakini pia ukatukuta na miundombinu mibovu ya afya, huku hospitali bingwa Mnazi Mmoja ikitegemewa na Wazanzibari sote. Ukatukuta vijana na wazee tunaojishughulisha na uvuvi tunakwenda kuvua katika maji machanga. Hii ni kutokana na kukosa nyenzo stahili za kufika katika maji makubwa. Ukatukuta barabara zetu ni mbovu, zinafurika na kunuka hasa kipindi cha mvua. Ukakuta Wazanzibari hatuna umoja na mshikamano kutokana na kukosa serikali ya umoja wa kitaifa, umoja ambao upo kikatiba. Lakini kubwa la kustaajabisha na kusikitisha, ukawakuta watoto wetu ambao ndio Hussein na Samia wa kesho wana miundombinu mibovu ya kujisomea. Hayo yote yakakufanya usikae kwa raha Ikulu, moyo ukakusuta kutuacha katika dhiki hii kubwa. Tabasamu na bashasha vikaondoka katika uso wako, huku ukiona haya kutuangalia, kwani nafsi yako ilikusemesha na kukuuliza utakuwa rais wa aina gani utakapowaacha wananchi wako katika hali ya namna hii. Hapo akili ikakuchekecha, ukaunda na kukamilisha safu ya serikali na mapema ukalipa imani tuliyokupa kwa kufanya mambo yafuatayo. Uliona umasikini umekithiri miongoni mwetu, hasa wazee, ukaongeza pensheni jamii kwa 150%. Mzee aliyepokea 20,000 sasa anapokea 50,000. Ulipoona miundombinu yetu ya afya mibovu na Wazanzibari wote tunategemea hospitali bingwa ya Mnazi Mmoja, ukajenga hospitali kila wilaya ya Zanzibar. Lakini ukaona haitoshi, ukajenga hospitali kubwa na ya mfano East Africa pale Binguni, na huku ukadhamiria kuifanyia marekebisho makubwa sana hospitali ya Mnazi Mmoja. Watoto wetu ambao ndio Hussein na Samia wa kesho, ukawawekea mazingira mazuri ya kujifunzia na kujisomea kwa kuwajengea shule bora na imara, tena kwa kiwango cha ghorofa. Hii ndiyo mara ya kwanza kujionea shule za msingi zinajengwa kwa kiwango cha ghorofa, na sio zinajengwa tu, zinajengwa kisawasawa. Mfano huu unathibitika katika shule ya Mwembeladu. Baada ya wadhabidhabina kuona unatulipa imani kwa kutuletea maendeleo, wakakutunga jina wakakuita Mwinyi Mabati. Lengo lao lilikuwa ni kukuvunja moyo usiendelee, ila ukaonesha ukomavu wako wa kisiasa haujasimama. Na hapo ndipo ukaamua kuwaelekea vijana na wazee, vijana na wazee ambao walikuwa wanavua katika maji machanga, ukawapa boti mpya za kisasa ili waweze kufika katika maji makubwa na kuweza kupata tija ya kile wanachokivua. Ukaja kunako barabara ukatenga fedha na kuanza ujenzi katika barabara kuu na zile barabara za ndani, tena kwa kiwango cha lami, na ujenzi unaendelea katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, uliona pia umoja na mshikamano wetu wa Zanzibari umetoweka, ndipo ukaja kutangaza nia yako dhahiri ya mshikamano na uzalendo. Ndipo uliporidhia na kumteua kwa kutimiza takwa la kikatiba Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais. Baada ya uteuzi huo, nderemo na vifijo vya kukupongeza kwa uamuzi wako vilisikika kila kona ya Tanzania. Mheshimiwa makamu akaanza kazi vizuri, lakini alitakalo Mungu huwa, kwani yeye husema kun fayakun. Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais akatoweka duniani. Pigo kubwa tukapata kama taifa kwa kuondokewa na mwanasiasa mashuhuri aliyependa watu na muungwana aliyepigana vita vizuri katika kuimarisha ushindani wa kisiasa hapa Zanzibar. Muungwana aliyefikiria Wazanzibari kuliko alivyojifikiria yeye mwenyewe. Na muomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Rais, licha ya pigo ulilopata kwa kuondokewa na makamu wako wa kwanza wa rais, hukuvunjika moyo, kwani wanasema kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Umeendelea kutuletea maendeleo kwa kufanya mageuzi katika sekta mbalimbali hapa Zanzibar. Hakuna sekta ambayo katika kipindi hichi cha miaka 3 mkono wako haujagusa. Ndiyo maana na mimi leo nikaamua niungane na viongozi mbalimbali duniani kukupongeza kwa utumishi wako mahiri katika kipindi hichi cha miaka 3. Naomba nikwambie jambo moja, Mheshimiwa Rais. Wazanzibari walikukopesha imani ukawalipa maendeleo. Hivyo inapofika mwaka 2025 Wazanzibari wana ahadi na wewe.